Habari ndugu wapendwa watazamaji wa Fahamu TV, karibu na hiki ni kipindi chako pendwa cha Ujue Mtaa Wako, na mimi ni host wako Momg 99. Karibu. Leo hii tumetembelea katika mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, wilaya Kinondoni, ndani ya jimbo la Kawe. Usisahau bado tupo ndani ya jimbo la Kawe, na lengo na madhumuni ya kuja katika mtaa huu ni kwa ajili ya kujua na kuangalia miradi iliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndani ya jimbo hili la Kawe pia linasimamiwa na kiongozi wetu Askofu Josephat Gwajima, jiwe la mbinguni kama watu wake jinsi wanavyomuita. Okay, basi leo tutaenda pia kutembea na kuangalia na kuongea na viongozi wa serikali ya mtaa, chama pamoja na wananchi ili kuweza kujua na kufahamu miradi iliyoweza kutekelezwa ndani ya jimbo hili la Kawe. Karibuni tuongozane wote, asanteni.
Yes, bwana mambo vipi? Mpenzi mtazamaji wa Fahamu TV, leo tuko kwenye mtaa wa Dovya na hapa mbele yetu tuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nia na madhumuni ya kuweza kuja kwenye serikali ya mtaa hapa, tunahitaji tuweze kukufahamisha zaidi mambo yote ambayo yamefanywa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Dr. Josephat Gwajima kushirikiana na wenyeviti wa serikali ya mtaa. Mambo ni mengi ambayo yamefanyika, lakini watu hawajui, lakini sisi Fahamu TV tunahitaji tukujulishe zaidi. Niko na mwenzangu
Ni Astad Amini Ramadhani aka MC namba moja.
Okay, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwanza tumekuja tunahitaji tujue mambo ambayo yamefanyika hapa kwenye mtaa wako wa Dovya, na wewe ni mwenyekiti ambaye ndio umebeba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Unaweza ukatupeleka kidogo ni mambo gani ambayo yamefanyika katika mtaa huu?
Naam. Jina langu naitwa Lazarus Anosisio Mwakiposa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni. Mbele yangu kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetekelezwa vema. Kwanza kabisa wakati naingia madarakani tumetengeneza barabara ya changarawe, kiwango cha changarawe, ambayo barabara inaitwa Umoja Road, iko hapo Maendeleo, barabara ya Maendeleo kiwango cha changarawe ambayo inasubiri kiwango cha lami. Namba mbili, barabara za vumbi ziko 47 ambazo kila mwaka tunajaribu kusafisha zile barabara ili magari yapitike kwa ushirikiano wa mheshimiwa wetu mbunge Mneki Josephat Gwajima. Kila mwaka tunasafisha hizo barabara, tunasimamia magreda ambayo anatupa, tunasafisha barabara kila mwaka hizo barabara za vumbi. Lakini namba tatu, kuna barabara inaitwa ziko nne ambazo mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa sana. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwenye mtaa wangu mheshimiwa mbunge msukumo wake ni mkubwa sana aliofanya, nikapata barabara kiwango cha lami, barabara nne ambayo niseme Tanzania, sio Dar es Salaam, Tanzania hakuna mtaa uliopata barabara nne kiwango cha lami kwa muhula mmoja. Lakini nilipoingia madarakani, kuunganisha na nguvu ya mbunge wetu Josephat Gwajima, ile barabara imejengwa kiwango cha lami inaitwa Makala Road kutoka Magengeni mpaka Roundabout. Kwa hiyo barabara imejengwa kiwango cha lami standard kweli kweli. Kwa hiyo namshukuru mheshimiwa mbunge kwa haya yote anayotufanyia hasa kwenye mtaa wangu wa Dovya. Majirani zangu wanatamani tu lami, lami nyingi ziko Dovya, lakini yote hii ni nguvu ya Josephat Gwajima kwa ushirikiano mkubwa na mwenyekiti wake mimi hapa. Barabara ya pili inaitwa Umoja Road. Umoja Road, ile barabara inapita pale kwa Tutatima inaelekea kule Mbweni Teta. Ile barabara kiwango cha lami ni msukumo wa mheshimiwa mbunge kujengwa ile barabara. Walio wengi tumeona hata kwenye TV wakati yuko bungeni anatetea hizi barabara. Mheshimiwa mbunge ametetea na kweli zimekuja kujengwa kiwango cha lami. Hiyo ni barabara ya pili. Kwa hiyo namba mbili, namshukuru sana mheshimiwa mbunge Dr. Josephat Gwajima kwa kutujengea hizo lami Mpaka sasa hivi magari yanateleza tu. Namba tatu, barabara ya kwenda Burumawe. Barabara ya kwenda Burumawe, kabla ya mheshimiwa mbunge, hiyo barabara wananchi walikuwa wanachangishana kwa ajili ya kuchonga barabara. Ilikuwa ya vumbi lakini ina mashimo. Lakini tangu nimeingia madarakani, kwa ushirikiano wa mheshimiwa mbunge, nikimweleza mheshimiwa mbunge hapa pana tatizo, anatekeleza kwa haraka sana. Kwa hivi ninavyosema, barabara ya Burumawe imejengwa kiwango cha lami. Kwa hiyo namshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kutusaidia wanadovya na kutujengea lami zote hizo. Namba 4, kiwango cha lami inaitwa Shemdoe ambao sasa ndio inamaliziwa. Hii barabara pia ilikuwa inajaa maji, kulikuwa kupitiki. Sasa inajengwa kiwango cha lami. Zote hizi ni jitihada za mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima. Mimi kwenye uongozi wangu ninasema ukweli bila kupepesa kwamba ushirikiano wa mbunge umenipa nguvu ya kuongoza, lakini pia ushirikiano wa mbunge umewasaidia sana wananchi wa Dovya, hasa kwa kuwajengea hizo lami, hizo viwango vya lami barabara 4. Kwa hiyo najivuna kuwa na mbunge msikivu, najivuna kuwa na mbunge mwenye weredi. Mpaka sasa Dovya tunaitwa Dovya mabarabara kwa sababu ya mbunge Josephat Gwajima.
Dovya mabarabara.
Dovya mabarabara kwa sababu ya mbunge Josephat Gwajima. Kwa hiyo namshukuru sana mbunge kwa ushirikiano wake na msukumo mkubwa kutujengea lami. Lakini kwenye mtaa wetu pia kuna daraja. Ile daraja limeombwa, TARURA wamekuja kujenga yenye thamani ya milioni 434, daraja la kwenda Boko National Housing kule Magereza. Kwa pia ni nguvu na ushirikiano wa mheshimiwa mbunge, tumejenga lile daraja, daraja limeisha na mpaka sasa wanaweka kingo za pembeni kwa ajili ya watoto kuvuka na kujishikilia wasidondoke. Kwa hiyo zote hizi ni juhudi za mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ninamshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa ushirikiano wake. Lakini pia tumeendelea kujenga kituo cha polisi kule Boko National Housing. Tumejenga kituo cha polisi Boko National Housing. Mpaka sasa ni masaa 24 kituo cha polisi kinafanya kazi kwa nguvu za wananchi pamoja na ushirikiano wa mbunge wetu.
Okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba swala la ulinzi na usalama kwa mtaa wa Dovya
Ulinzi na usalama kwenye mtaa wa Dovya uko furu. Kwa hiyo hapa mtaa wa Dovya uhalifu umepungua kwa sababu kituo kiko jirani, na kituo kushoto Mbweni na kituo kulia National Housing. Kwa hiyo ulinzi na usalama umekamilika.
kwa hatoki mtu.
Hapa toki mtu wala ingii mwizi wala mhalifu. Asante sana, namshukuru mheshimiwa mbunge kwa ushirikiano wake mkubwa. Lakini pia tuna barabara mpya ya mapokezi ambayo tuliichonga, ilikuwa ni mpya ile barabara ambayo inaenda kutokezea Dogo Dogo Center, imeingia mpaka Mtoni. Kwa hiyo pia nina matumaini mheshimiwa mbunge pale daraja atalijenga la kutoka Dogo Dogo Center kuja mapokezi. Pia sifa zingine zimwendee mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima. Maweni tangu nchi kupata uhuru hajawahi kuona maji. Maweni, Mshikamano, Mapokezi. Kwa hiyo mpaka sasa nasema Maweni wana maji ambao wamejenga mradi wa Benki ya Dunia, World Bank, maji wanapata. Ila tu ombi langu moja kwa mheshimiwa mbunge aendelee kushirikiana na mimi pale mapokezi wanahitaji maji kupitia bomba hilo kubwa, lakini kule kote maji yanatoka na watu wanapata maji kwa wanakunywa maji ya madimbwi na visima. Kwa ushirikiano wa mheshimiwa mbunge, kwa juhudi za mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima, wananchi wa kule wana maji. Wana maji, imebaki sehemu moja tu ambayo inaitwa mapokezi ambao wanahitaji kupata maji. Lakini nadhani mheshimiwa mbunge hajashindwa na bado atatekeleza. Na ametekeleza makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo naendelea kumshukuru mheshimiwa mbunge, tumefanikiwa kupata kiwanja cha kujenga ofisi ya serikali ya mtaa hapo chini hapo. Pia nitamwomba tena mheshimiwa mbunge aendelee kutusupport tujenge ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini pia tumefanikiwa kupata kiwanja cha kujenga zahanati. Hili nadhani mheshimiwa mbunge liko mikononi mwake. Tunahitaji kujengewa zahanati mtaa wa Dovya. Katuletea mabarabara Yamekamilika, maana huwezi kuwa na zahanati bila kuwa na barabara.
Bila kuwa na barabara.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge amefanya la maana zaidi, tumeletewa barabara, lakini kinachofuata sasa zinakuja huduma za kijamii ambao ni zahanati. Kwa hiyo namuomba pia Mheshimiwa mbunge hili aendelee kutusaidia wananchi wa Dovya. Lakini namba 10, tumefanikiwa kuwa na eneo la kujenga shule ya msingi ambayo tunatamani iwe English medium kwa watoto wetu wa Dovya, ili ujue Dovya imeendelea kulingana na mabarabara. Kwa hiyo tunahitaji English medium. Watoto wetu wanaongea hapo Kiingereza. Kwa hiyo tuna eneo. Kwa hiyo bado naendelea kumwomba Mheshimiwa mbunge aendelee kushirikiana na wananchi wa Dovya kutusaidia kujenga shule. Hapa Mheshimiwa mbunge hawezi kushindwa, kafanya makubwa mengi, hili jambo kwake ni dogo. Tunaomba support yake Mheshimiwa mbunge. Tumepigania wananchi waishio kaya maskini kupata TASAF. Kweli wananchi wananufaika TASAF mpaka sasa hivi ni kwenye mtaa huu ni watu 32 na bado wanaendelea kuongezeka kupata TASAF. Kwa hiyo kaya zishizo maskini. Lakini namba 12 kuna daraja la Burumawe. Daraja la Burumawe lilikuwa linaondoka. Tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge msikivu, ukimpigia simu moja daraja litaka kubomoka, mpaka sasa kingo zinaendelea kujengwa kwa sababu ya Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima. Namba 13, usafi wa mazingira, tunaendelea mitaro yote kusafisha kila wakati. Namba 15, urasimishaji. Urasimishaji, kampuni ziko mbili. Upande wa juu Dovya kuna kampuni ya Erepo, upande wa chini kuna manispaa ambayo zamani iliitwa Somji, sasa hivi inaitwa Boko Dovya Magufuli. Mheshimiwa mbunge ameleta msukumo mkubwa sana wa kumaliza mgogoro wa Somji. Mgogoro wa Somji uliodumu miaka 37. Mpaka sasa nasema mgogoro umekwisha. Alikuja waziri akamaliza mgogoro, wananchi sasa wanalipa na wengine wamepatiwa hati. Kwa hiyo mgogoro umeisha. Sasa hivi inaitwa Boko Dovya Magufuli. Zote hizi nashukuru ushirikiano mkubwa wa Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima. Mungu ambariki sana. Namba 15, tulifanikiwa kuhamisha mto Nyakasangwe, wananchi nyumba zilikuwa zinabomoka. Tukakubaliana, tukashauriana na Mheshimiwa mbunge tunafanyaje, pamoja na mkurugenzi wa manispaa, tukahamisha mto Nyakasangwe, badala ya kuchora S tukanyoosha. Kwa hiyo mwaka huu maji hayajawaathiri kabisa wananchi wa eneo lile, waliishi salama pamoja na mvua zote kubwa zile, maji yanapita kwa sababu ya unyoshaji wa mto. Kwa hiyo nashukuru kwa ushirikiano wake mkubwa Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima, Mungu ambariki. Lakini namba 17, tumefanikiwa kusuluhisha migogoro ya ardhi midogo midogo ipatao 115 kwa wananchi. Tumesuluhisha migogoro mingi ni ya ardhi. Wananchi wengi wameelewana. Hii 115 ndio wale ambao wameelewana. Migogoro michache, migogoro kama 12 ndio imeenda mahakamani ambayo walishindwa kuelewana katika serikali ya mtaa. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutupa nguvu. Namba 19, huduma bure kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Hii ofisi tangu tumeingia madarakani, mwananchi achajiwe 2000 wala 5000.
Kwa akija
Anakuja hapa huduma bure.
kila kitu bure.
Yaani mwananchi akija, anachofanya anakuja na 200 yake, ananunua karatasi, anagongewa muhuri, anaenda kutoa kopi, anaondoka. Hamna fedha yoyote ambayo mwananchi anatoa, huduma bure. Kwa hiyo Dovya kama Dovya, nguvu ya kisiasa kwa mheshimiwa wetu mbunge ipo kubwa, na wengi wanamuelewa mheshimiwa mbunge kwa yale aliyoyafanya, hasa mimi nikiwa mwakilishi wake kwa wananchi, na wanaona nilivyovifanya pamoja na alivyonisapoti mbunge. Kwa hiyo naomba tena wananchi tumsapoti tena mitano tena Mheshimiwa Gwajima, maana tuliyoyaona haya ni robo tu, yanayokuja ni makubwa zaidi. Kaahidi vitu vingi kwenye mtaa wa Dovya na vingi vimetekelezeka. Kwa bado naendelea kumshukuru Mheshimiwa mbunge Mneki, Dr. Askofu Josephat Gwajima abarikiwe sana.
Okay. Kiufupi tu kwa jinsi ambavyo umeweza kuelezea, nafikiri kwamba tusianze kutafuta changamoto sababu vitu ulivyovitaja ndio changamoto na majibu yake, si ndio?
Sawa kabisa.
Okay, labda unaweza ukawaambia vipi watu ambao wanasema sema kwamba mheshimiwa mbunge hajafanya kitu?
Waswahili wanasema usimsemee mtu, ila mimi leo ninawasemea hasa watu wa jimbo la Kawe. Siku zote ukiwa na kitu cha thamani huwezi kukiona ni cha thamani mpaka kiondoke. Huko nyuma tulikotoka jimbo la Kawe tunajua, hakuna ambaye hajui. Tunajua. Na tulipo tunajua. Ila tu mwanadamu kaumbiwa kusema. Mimi labda niwaambie wananchi wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Gwajima ni mwanadamu, sio malaika. Na hakuna serikali ambayo ikamaliza changamoto zote kwa muongo mmoja. Nachoweza kuwaambia wanakawe, tulikotoka tunakujua.
Ndio. Safi kabisa.
Hakuna mwananchi wa jimbo la Kawe ambaye hajui tulikotoka, na tulipo tunajua. Maana yangu ni nini? Ni kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Gwajima kafanya kazi kubwa sana. Na ukiona mtu anasema hajafanya kitu ni mpinzani. Lazima useme ukweli kwamba hiki kimefanyika, hiki kimefanyika, hiki kimefanyika. Huwezi kusema hakijafanyika chochote wakati unaona kabisa lami Dovya hazikuwepo. Leo Dovya kuna lami. Unayesema hajafanya chochote, lami sio ya mwenyekiti, lami sio ya diwani, lami ni msukumo wa mheshimiwa mbunge.
Ndio.
Kwa wale ambao hawafahamu kwamba barabara yoyote kiwango cha lami ni msukumo wa mheshimiwa mbunge. Baada ya msukumo wa mheshimiwa mbunge ndio inaandaliwa bajeti ya kujenga hiyo lami. Kwa hiyo kama unaona lami popote jimbo la Kawe ni msukumo wa mbunge Mheshimiwa Gwajima. Kwa sababu awali barabara zilikuwepo lakini hazikuwa na lami. Kwa hiyo lami zimetoka wapi?
Na wabunge walikuwepo.
Na wabunge walikuwepo. Kwa hiyo ukisema hajafanya chochote, nitakuuliza lami zimetoka wapi?
Ndio.
Sababu ili mbunge jimbo lake ajengewe lami lazima atetee hoja bungeni. Sasa mheshimiwa mbunge katetea hoja bungeni, kapewa kiwango cha lami barabara nyingi kwenye jimbo hili, zingine tayari zinaanza kujengwa sasa hivi, lakini naongelea mimi mtaa wa Dovya ambao amejenga lami zangu 4 zinajengwa kwa msukumo wa mbunge. Kwa hiyo mimi nawaambia jimbo la Kawe, Gwajima amefanya, tena amefanya makubwa zaidi, kwa sababu kila mtaa huwa inatokea lami kwa muongo mmoja, lami moja moja. Lakini leo mimi nina lami 4 ambazo wananchi wangu wanajivunia. Dovya imekuwa mjini kwa sababu ya hizo lami. Dovya imepanda thamani kwa sababu ya hizo lami. Nasemaje mbunge hajafanya chochote?
Lazima useme.
Kwa hiyo mimi bado nasema wanakawe tusijizime data. Gwajima kafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Na niseme tu ukweli, hakuna mbunge ambaye ana ushirikiano wa karibu na wananchi kama Gwajima. Tumeona maafa ya basi haya jirani zetu hapa, kila mafuriko Gwajima anaahirisha kwenda bungeni, anavaa tracksuit anaingia kwenye maji kuokoa vyombo vya watu. Mnataka afanye nini?
Naona kama walivyosema ni wapinzani, basi tuone zaidi ya wapinzani.
Kwamba mnataka afanye kitu gani? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wanajimbo la Kawe, tumpe muda Gwajima afanye zaidi ya haya. Tusimlaumu, tupeleke changamoto kwake, tusubiri yafanyike, kwa sababu haya mambo yote anatetea hoja bungeni, serikali inakuja kufanya. Lakini tumeona mambo mengine anatoa fedha zake mfukoni kama za vivuko ambazo sio za serikali, Anatoa fedha zake mfukoni kujenga vivuko, wananchi wapite vizuri, alafu unasema bado hajafanya chochote. Unataka afanye nini?
Labda wanapinga sababu hawajui.
Sasa ndio wanawaeleza, kama hawajui nawaeleza kwamba Gwajima kafanya. Mheshimiwa Gwajima apewe maua yake kwa jimbo la Kawe.
Sasa.
Alivyolikuta jimbo na sasa havifanani, kwa sababu alivyolikuta jimbo, naanza mimi Dovya sijapata barabara, sikuwa na barabara hizo za kiwango cha lami, lakini leo yupo na barabara kiwango cha lami, barabara 4. Nasemaje mimi kwamba hajafanya chochote? Lakini pia nimeona Mheshimiwa Gwajima baadhi kama Chama cha Mapinduzi amejenga ofisi za chama,
Sasa.
amejenga ofisi za chama, watu wanaendelea kuzifanyia kazi zile ofisi. Utasema bado Gwajima hajafanya chochote?
Labda mwenyekiti utoe kauli yako sasa, waambie bwana, nyie mnaopinga njooni kwenye mtaa wangu, nitawapeleka moja kwa moja kwenye miradi.
Yaani kwa yeyote ambaye ana wasiwasi na utumishi wa Gwajima aje kwangu nimpeleke kwamba huu mradi ni ushirikiano wa mbunge Gwajima na huu mradi ni ushirikiano wa mbunge Gwajima. Nitawaonyesha miradi yote ambayo Mheshimiwa Gwajima ameshiriki moja kwa moja kuleta maendeleo kwenye mtaa wa Dovya. Kwa hiyo naomba jimbo la Kawe tusikae kubishana kwamba oh, hajafanya chochote, hajafanya. Unatembea kwenye lami ambayo ameitetea Gwajima, unasema hajafanya chochote. Unakaa kwenye ofisi za chama ambazo ameitetea Gwajima, amejenga Gwajima, unasema hajafanya chochote. Tukueleweje? Gwajima amefanya tena kwa asilimia kubwa, tumpe muda, tumsapoti, amalizie kazi yake.
Ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, tumesikia mengi kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya, na huyu ni mwenyekiti ambaye ametueleza yale yote ambayo yamefanyika katika mtaa wake wa Dovya. Hakika ameeleza mengi, ni mambo mengi ambayo yamefanyika na ni miradi mingi ambayo imetendeka na imetekelezwa ndani ya uongozi wake akishirikiana na kiongozi wake mahiri, kiongozi wa jimbo la Kawe ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe. Na kunukuu amesema maua yake mpeni.
Okay, we kama mwenyekiti sasa, we ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wewe uhusiano wako na chama ukoje? Manake chama ndo yeye ndo msimamizi sasa, yeye anakusimamia wewe utekeleze yale ambayo chama kilikupa uyatekeleze.
Ushirikiano wangu mimi na mahusiano yangu mimi na chama tuko vizuri sana, kwa sababu najitambua mimi ni mtoto wa chama. Yaani kama ni duka, mimi ni duka la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo upande wa Chama cha Mapinduzi tuna ushirikiano mzuri na mahusiano ni mazuri. Kila ninachokifanya kwenye mtaa lazima nishirikishe Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mahusiano ni mazuri.
Okay. Sasa kwa kumalizia tu, unamwambia nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye yeye ndo msimamizi mkuu sasa wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Mimi kwanza nianze kumsifu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamsifu si kwa sababu naogopa, hapana. Ninamsifu kwa yale aliyoyafanya. Mama Samia Suluhu Hassan ametupigania sana. Kuna wengine wengi wamejaribu kuongea maneno yasiyofaa kwamba oh, madeni madeni, lakini mimi nasema ukweli sasa kwamba tumepata rais, tumepata rais. Ukiona kwenye nyumba baba anaogopa kukopa, watoto wanakufa njaa, huyo sio baba. Mimi nasema tu ukweli, mama amepambana, lazima tumpe maua yake Mama Samia Suluhu Hassan. Walio wengi walijaribu wakati mama anaingia madarakani, wakaongea mengi, mwanamke ataweza, mwanamke lakini leo niseme Mama Samia tunamtaja kwamba ni mama, lakini ni zaidi ya wanaume kwa kile anachokifanya. Amekuwa na IQ kubwa, ana weledi mkubwa wa kuongoza Tanzania.
Kwanza ametutafutia fedha za miradi. Hii miradi yote tunayosifia ni fedha za Mama Samia. Wabunge wanatekeleza, wanayotekeleza yote, wanaomba bajeti bungeni, ni fedha ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo anaitafuta, tunakuja kutekeleza miradi. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa yote anayoyafanya katika nchi yetu. Lakini pia niwaambie Watanzania, siwezi kumchagua Gwajima nikashindwa kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni sawa na kuweka betri tochi, umetoa betri moja ya katikati ukaweka gunzi huko nyuma kingine, mbele kingine. Mimi ninachosema tumpe mama yetu Samia Suluhu Hassan mitano tena na mbunge wake Gwajima mitano tena. Kwa hiyo mimi nasema muunganiko huu leo tunajisifia Dovya kwamba tumejengewa barabara. Muunganiko huu ukiendelea, manake kila mahala changamoto zitaondoka. Ninawaomba Watanzania, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa mno, kwamba nadhani kuna baadhi ya marais wanaume nao wanashangaa huyu mama anafanyaje. Namba moja, nchi ya Tanzania imetulia, kuna amani ya kutosha. Namba mbili, tunayaona maendeleo, maendeleo yaliyoanzishwa mwenda zake mama ameyaendeleza, amemaliza, na maendeleo mengine ambayo mama mwenyewe miradi ameanzisha tunaiona inaendelea, mingine imeisha. Kwa hiyo ninashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania. Watanzania wote tumebakiza mwaka mmoja tu, tumpe tena mama mitano.
Okay, basi sawa. Nafikiri sasa kinachofuata ni kuwapeleka watazamaji kwenye hiyo miradi yote ambayo umesema, twende tukaitazame. Mpenzi mtazamaji wa Fahamu TV, hapa ndipo tunahitimisha na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa anatupeleka mguu kwa mguu kwenda kuangalia vile vyote ambavyo amevisema tukavione kwa macho, kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima ameyafanya ambayo sasa tunahitaji tuwahabarishe wale watu ambao hawajafanikiwa kuyaona na wale watu ambao wanasema, ili mwisho wa siku tujue wale wanaosema kwa sababu wameamua kusema na wale ambao walikuwa wanasema kwa sababu hawajui. Twende kwenye miradi.
Hapa barabara ya Umoja, hii barabara ya Umoja inaunganisha Dovya na Mweniteta.
Bweni Teta.
Na huku mbele kuna kituo cha stima. Kabla hapa palikuwa vumbi.
Na mpaka sasa hivi ina muda gani barabara imejengwa?
Tangu imejengwa hii barabara sasa hivi ina miezi kama 7.
Ina miezi kama 7.
Hata mwaka haina.
Okay.
Kwa hiyo hii ni barabara ya Umoja.
Na ina urefu wa kilomita ngapi?
Kwa makadirio ni kama sababu imeenda mpaka Teta kule kama kilomita 2.
Kilomita 2, yani ina maana imezunguka hivi.
Imezunguka hivi.
Hongera sana mwenyekiti.
Asante sana.
Hongera sana. Na mitaro, labda unaweza kutueleza kwamba hapo mwanzoni ilikuwaje? Maana naona ni mitaro mirefu, kuna mafuriko au hali ipi?
Mwanzoni barabara ilikuwa haipitiki kwa sababu kwanza ilikuwa inateleza, kulikuwa na madimbwi, mvua ikinyesha ilikuwa inateleza hii barabara. Kabla wananchi wakawa wanachanga, wanajitolea kuitengeneza hii barabara kila wakati. Lakini baada ya kujengwa lami, kama unavyoona mitaro, maji yanapita vizuri, hamna usumbufu tena.
Kwa hiyo mwenyekiti, mitano tena.
Mitano tena mheshimiwa mbunge, mitano
Tano
Mitano tena.
tena.
tena, Rais wa
Samia.
Rais Samia mitano tena.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mitano tena.
Halo, haya sio mazingaombwe, ni vitu ambavyo vinaonekana, si ndio?
Haya.
Sawa kabisa.
Yeah. Tunashukuru sana.
Na katika macho ya kawaida tumefika, tumeshuhudia Fahamu TV miradi yote ambayo tunaonyeshwa na kiongozi wetu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya. E bwana, Dovya wamefanya mambo kuwa shua, yani ni lami tu.
Bana, vitu kwa vinaonekana Masaki.
Umeona?
Sasa hivi inaonekana
Kama unavyoona
Dovya.
Dovya.
mpaka kule. Safi.
Hii ndio barabara ya maendeleo ambayo imejengwa kiwango cha changarawe, inasubiri kiwango cha lami.
Okay. Ndio.
Na kwa namna ambavyo unaona ina mitaro ya pembeni, barabara nyingi zilikuwa zinakuwa zinaharibika kwa sababu ya kukosa mitaro. Unaweza kutuambia changamoto ambayo ilikuwepo hapo awali?
Hapo awali barabara eneo lote mpaka kitengo cha kutoka hapa mpaka pale ulikuwa unaweza kutumia dakika 10. Sababu barabara ilikuwa na mashimo, ilikuwa haina mitaro, kwa maji mvua ikinyesha maji yanatwama. Kulikuwa na madimbwi ya kutosha. Sasa baada ya kutengeneza hii barabara ikawekewa na mitaro, tangu imewekewa mitaro sasa kumekuwa salama.
Sawa sawa.
Maji hakuna tena, maji hayatwami, panapitika vizuri.
Sawa sawa.
Hata kipindi cha mvua cha mwaka huu mvua ilikuwa nyingi, ilikuwa inapitika vizuri kwa sababu maji yakawa yanapita kwenye mifereji, alafu mvua ilikuwa na haijaathiri tena kama mwanzo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mpaka sasa hii barabara tunamuomba Mheshimiwa mbunge hii barabara kuwekewa kiwango cha lami, ndio kilichobaki, sababu TARURA alishamaliza, ameshindilia, kwa hiyo inasubiri kiwango cha lami.
Sawa sawa. Okay. Na wananchi wanasemaje baada ya kuweka katika hali hii kama mwanzo kwa hapapitiki kabisa?
Wananchi wanashukuru sana, na hata mkutano uliopita wananchi walimuomba Mheshimiwa mbunge amalizie hii barabara ili iweze kupitika vizuri. Sababu barabara hii ni barabara fupi, ni kilomita 1.5. Kutoka barabara hii inaenda kuungana na barabara ya Tanganyika Road kule. Kwa hiyo ni kipande kifupi. Kwa hiyo walimuomba Mheshimiwa mbunge aweze kuwasaidia wamalizie hii kiwango cha lami.
Sawa sawa. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba hali ya maisha ya wakazi wanaotumia hii barabara sasa hivi imekuwa ni nzuri.
Ndio maana tumeipa jina inaitwa maendeleo. Maana yake wananchi waishio huku wamefanya maendeleo makubwa kwa sababu ya barabara hii.
Ndugu yangu Wazda, unaona barabara?
Yeah. Yeah.
Unamwambia nini mheshimiwa?
Mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa mbunge, mimi kama mtangazaji wa Fahamu TV sina mengi ya kusema. Nasema hii ni miradi ya kike imefanywa vizuri na wananchi wanafurahia, wanafunzi pia wanafurahia, unavyoona wanapita, barabara ni nzuri, mambo yanaendelea shwari. Na hapa tupo wilaya ya Kinondoni na ni kata ya Bunju, ni mtaa wa Dovya. Ni maendeleo yaliyofanyika katika eneo hili.
Kwa kiufupi tuseme kwamba mwenyekiti mitano tena, si ndio?
Na Mheshimiwa mbunge mitano tena,
Mwenyekiti,
Mitano tena.
sasa
Mheshimiwa Rais mitano tena.
Mitano tena.
mimi mtangazaji kusema mitano tena siruhusiwi. Labda nikuambie, nikuulize swali la kizushi.
Uliza.
Hivi ukiambiwa mbunge sasa hivi, yani unaletewa daftari ili hapa, chagua mtu unayetaka apite awe mbunge wa jimbo la Kawe, wewe unamchagua nani kwa maendeleo yake?
Sasa kuna mbunge mwingine tena? Mbunge ambaye anashirikiana vizuri na wananchi ni Josephat Gwajima.
Ndio. Kwa hiyo umempa mitano tena.
Josephat Gwajima anafaa kuendelea tena ili amalizie miradi yake.
Ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, sina mengi ya kusema, na mimi lazima niungane na mwenyekiti wa mtaa wa Dovya, bwana mbunge, mtangazaji mwenzangu.
Basi
Mbunge, tunasemaje mbunge Josephat Gwajima?
mitano alafu tena unajua ni nani?
Mitano tena.
Ni jiwe la mbinguni. Jasusi.
Jasusi. Bwana mwenyekiti, asante sana.
Bwana, tuko kwenye barabara ya maendeleo, ndo tumeletwa kwenye barabara ya maendeleo kama unavyoona. Na maendeleo kama jinsi yalivyo, bodaboda sasa nauli kama nauli zilikuwa zipo juu, sasa hivi nauli zimeshuka kwa sababu ya barabara.
Bodaboda shua.
Ni shwa.
Shua.
Twende panakofuata.
Twende tukajionee.
Hii barabara inaitwa Makara Road.
Makara Road.
Zamani ilikuwa inaitwa JKT Mbweni.
Sawa sawa.
Hii inaitwa Makara na ni barabara mpya. Tangu imejengwa hii barabara ina miaka miwili.
Miaka miwili. Sawa sawa.
Ina miaka miwili.
Iko ndani ya mtaa wako.
Iko ndani ya mtaa wangu. Na katika sehemu ambazo Mheshimiwa mbunge ametoa ushirikiano mkubwa na msukumo mkubwa ni kwenye ujenzi wa hii barabara.
Sawa sawa.
Hii barabara iko ndani ya mtaa wa Dovya na imeenda kuungana na barabara ya Tanganyika
Ambao ni mbele.
ambayo ni mbele kule roundabout.
Sawa sawa.
Kama kilo ngapi?
Barabara ya Tanganyika pia ni ya eneo lako.
Barabara ya Tanganyika ni mpaka kati ya Dovya na Malindi Estate.
Sawa sawa.
Huku hii barabara imekwenda kuungana na barabara ya Bagamoyo.
Sawa sawa.
Barabara ya Bagamoyo ndio imeungana na hii barabara.
Kwa hii ni barabara ambayo imejengwa mpaka sasa ni miaka miwili, na zote hizi ni juhudi za Mheshimiwa mbunge.
Lakini pia kwa sehemu zote ambazo tumepita, ndugu mtangazaji, tumeona zina taa za barabarani.
Ndio.
Barabara zote za mtaa wangu zimewekwa taa za barabarani kasoro Burumawe ndio bado nazo, muda si mrefu watakuja kuweka.
Sawa sawa. Kwa hiyo mtaa Dovya sasa hivi hatuupishanishi sana na
Masaki.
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 Sawa sawa.
Hii inaitwa Masaki ndogo.
Hii ni Masaki mpya.
Hii inaitwa Masaki ndogo. Ndio maana ukianzia kule mpaka kule kote unaona barabara inawaka.
Na barabara zako zote zina mitaro, kwa hiyo mafuriko kwako hakuna.
Mafuriko kwangu hakuna kwa sababu barabara zimejengwa kiwango kikubwa. Imejengwa kiwango kikubwa, wameweka mitaro kama mnavyoona, mitaro mirefu namna hii. Kwa maji, mvua ikinyesha, maji yanaenda kwenye mtaro, hapo patakuwa hapana maji. Kwa hiyo safi sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
basi ndo kama mpenzi mtazamaji unavyojionea, sisi kazi yetu ni kukufahamisha vyote ambavyo vinafanywa na mbunge wa jimbo la Kawe Dr. Josephat Gwajima. Kwa wale ambao walikuwa wanasema wanalalamika juu ya barabara, ubovu wa barabara, basi huu ni mtaa Dovya tu una barabara za rami 4. Lakini pia ukiacha hivyo ni mambo makubwa sana ambayo ameweza kufanyika, na huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anatupeleka kwenye kila sehemu kuweza kuhakikisha kwamba unajionea mwenyewe. Pamoja na athari ya mvua kubwa ambazo zimenyesha, lakini bado mtaa wa Dovya umeendelea kuwa salama kupitia juhudi za mbunge wa jimbo la Kawe pamoja na mwenyekiti ambaye ndo anasimamia, ni mtekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye mtaa wa Dovya.
Zimu. Nani?
Kwa hiyo mambo ni super, ni super, ni super. Au unasemaje?
Ndugu mtangazaji mwenzangu, mimi hapa napenda tu kusema mitano tena.
Hiyo ina
Kwa sababu hiyo haipingwi. Ni miradi mingi ambayo imefanyika katika mtaa wako.
Halo.
Hakika viongozi mmefanya yale ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja, na wananchi wanabudi ya kuwashukuru. Na hii ni Fahamu TV, tunakufahamisha zaidi wewe mwananchi wa Dovya na wa nje ya Dovya ambaye hujui yale ambayo yako katika mtaa wako. Bwana, mtaa wa Dovya ni Masaki ndogo.
Bwana, sisi tunaendelea kukupeleka moja kwa moja na mwenyekiti wetu, au sio?
Katika pitapita zetu tumezunguka katika kuangalia miradi ambayo imetekelezwa katika mtaa wa Dovya. Tumekutana na mwananchi ambaye anataka kuzungumza machache kuhusu miradi ambayo imefanyika katika mtaa wake. Mwananchi, karibu jitambulishe, lakini pia uzungumze yale ambao unayaona ni bora katika mtaa wako na amefanyika.
Asante sana ndugu zangu, niwashukuru sana Fahamu TV. Kwa majina naitwa Mr. Anthony Waziri na mimi ni mkazi wa hapa hapa Boko Dovya. Kwa kweli napenda kusema kwamba mambo yaliyofanyika hapa Boko Dovya sio madogo, ni mambo makubwa sana ambayo mtu ukianza kuyaeleza kwa kweli kuyamaliza sio leo wala kesho. Na haya yote yamefanyika chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa Mr. Lazarus Mwakiposa, maarufu hapa tunamuita Mr. Zimwi, Bwana Maendeleo. Jamani, nikianza kuzungumza siwezi kumaliza.
Ndio.
Niwashukuru sana Wanafahamu TV kwa kufika hapa kwetu.
Ndio.
Aliye na macho ambiwi tazama, na imani mmezunguka, mmeona kwa macho yenu kinachoendelea hapa.
Sasa.
Jamani, hayo ndio kweli, na yoyote ambaye mtakaye mhoji tofauti na mimi, hayo hayo ndio atakayowaambia. Hususan kipindi hiki tunasema mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa Boko Dovya mitano tena. Asanteni sana.
Okay.
Asante sana mwananchi. Tungependa tukuulize swali moja la kizushi.
Sawa sawa.
Swali ambalo liko nje kidogo na miradi yetu bwana.
Sawa sawa.
Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Umejipangaje? Kwa sababu umesema mwenyekiti wako Zimwi mitano tena. Je, umejipangaje na swala la kupiga kura na uchaguzi?
Nimejipanga vikamilifu na nimekuwa nikishiriki katika upigaji kura tangu nimekuwa na kitambulisho changu cha kupiga kura, na sasa hivi tena nitapiga kura. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba nimejiandaa vilivyo vikamilifu na nipo tayari kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kushiriki uchaguzi.
Unamwambia nini mbunge wa jimbo la Kawe?
Mbunge wa jimbo la Kawe tunamshukuru sana, ni baba yetu na amejitahidi kwa nafasi yake. Tunashukuru anawafika wananchi karibu, na aendelee hivyo hivyo, na aendelee kuwafika wananchi karibu, kwa sababu wanaofahamu kero ni wananchi wenyewe, na wananchi wenyewe ndio wanaofikisha kero kwa viongozi, na tunashukuru viongozi wanapofikishiwa kero, wengi wao kwa kweli wamekuwa wakizifanyia hizo kero kazi. Tunashukuru sana kwa kweli.
Asante sana.
Mpe shukrani zangu kupitia Fahamu TV, mwambie kwamba Sisi ambao tupo kwenye jimbo lake la Kawe tunampenda sana, lakini tunaomba pia aendelee kutufika karibu na sisi tutamfika karibu.
Asante sana mwananchi. E bwana, ukizungumzia kiongozi bora ukisema mitano tena, ukajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura na uhakikishe siku ya kupiga kura unajitokeza ili udhihirishe ile maana ya mitano tena. Kura yako ndio inaweza kumpa mitano tena. Na hii ni Fahamu TV, tunasema Dovya ni Masaki mpya, mitano tena.
Asante.
Fahamu TV leo katika kuzunguka kwetu mtaa kwa mtaa, tumefika mtaa wa Dovya na tumepita, tumeona miradi mingi ambayo imetekelezwa kukamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi, na niko na mwenyekiti atatueleza hii ni barabara ya wapi na maendeleo yake yakoje hapo mwanzo na hivi sasa. Karibu mwenyekiti.
Jina langu naitwa Lazarus Alosisi Mwakiposa, mwenyekiti wa mtaa wa Dovya. Hii barabara hii hapa inaitwa Burumawe, inaingilia pale, imeungana na barabara ya Bagamoyo, lakini pia inazunguka inaenda kutokea Kairuki, inaenda tena kuungana na barabara ya Bagamoyo.
Hospitali ile mpya ya Kairuki.
Mpya ya Kairuki imepita pale, imeenda kutokeza barabara ya Bagamoyo.
Kwa unatuambia Kairuki Hospital sasa hivi tunaenda na ni lami moja kwa moja.
Ni mtelezo tu, ni mtelezo, lami tupu.
Safi.
Alafu hii hapa ni barabara ya Shemdoe. Katika zile lami nne, moja hii hapa, mbili hii hapa, mbili nadhani nimeziona kule tulikotoka. Kwa hiyo hii Burumawe, hii Shemdoe. Kabla ya hapo, hapa palikuwa mawe mawe.
Mawe mawe.
Palikuwa Burumawe.
Kama jina lenyewe Burumawe.
Hivi kwa mfano mvua ilipokuwa ikinyesha, mi kwa kweli huwa napenda sana kwenye sehemu ya kiuchumi na hali ya kiuchumi watu vipi walikuwa kutoka hapa paka barabarani walikuwa wanatumia nauli shingapi?
Huku hakuna daradara, ila bodaboda nauli ilikuwa shilingi 2500. Ilikuwa 2500, lakini sasa hivi kutoka barabarani kuja hapa nauli ni 1000
Ndio.
Safi.
kwa sababu wanateleza tu kwenye lami. Kwa hiyo zamani barabara ilikuwa mbaya, na huku Burumawe ndo nakosema wananchi walikuwa wanachangishana kwa ajili ya kuchonga barabara, kwa sababu ilikuwa inaharibika muda mwingi kipindi cha mvua.
Ndio. Barabara.
Lakini sasa hivi hawachangishani tena, lami ipo mwanzo mwisho. Kwa hiyo tunashukuru juhudi za Mheshimiwa Mbunge kushirikiana na wananchi kutengeneza hizi barabara kiwango cha lami.
Kiwango cha lami. Unajua nini? Kuna baadhi ya watu waga wanachukulia kwamba ni jambo la kawaida sana ukiwaambia barabara. Lakini
Wananchi.
namna ambavyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe alichokifanya kuweza kuleta hizi barabara kushirikiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, moja kwa moja kiuchumi umeweza kuona kwamba imetoka shilingi 2000 imefika hadi shilingi 1000. Na fikiria hata ule muda wa mtu alikuwa anautumia barabarani kwenda eneo husika umepungua kwa kiasi kikubwa mwenyekiti.
Alikuwa mtu anatumia nusu saa kutoka hapa kwenda barabara kubwa ya Bagamoyo. Sasa hivi kutoka hapa kwenda barabara kubwa ni dakika 5 tu.
Dakika 5.
Dakika 5.
Ina maana hata wanawake wanaenda kujifungua sasa hivi ule mtikisiko hakuna tena ni.
Kashafika.
Hamna, ni shua.
Bana mwenyekiti wetu bana, mitano tena.
Mwendo wa shua. Mwenyekiti Zimwi kutoka Dovya tunampa mitano tena.
Mitano tena. Mitano tena.
Na hii ni Fahamu TV, tunajua unafahamu lakini tunakufahamisha yale yanayojiri katika mtaa wa Dovya. Karibu tuendelee na miradi.
Huu ni mtaa wa Dovya na haya yote mmeyaona si mazingaombwe. Kazi yetu sisi ni kukufahamisha wewe ambaye ulikuwa ufahamu, huenda ulikuwa unaongea sababu ufahamu, sisi tunakufahamisha.
Na wananchi wengi hawatufahamu.
Na kama ulikuwa unafahamu ila unapenda tu kuongea, wewe una ya kwako. Sisi tumekufahamisha kilichotokea hapa kwenye hizi barabara ni lami tu, na mwenyekiti ndio huyo hapa. Mwenyekiti wetu mitano tena. Hii ni Fahamu TV. Sisi kazi yetu kubwa ni kukufahamisha wewe, chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, ea ea, mpaka kieleweke.
Basi twende sehemu inayofuata. Okay, mpenzi mtazamaji wa Fahamu TV, kama tulivyotoka kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio tuko naye hapa.
Anaelewa tunachokifanya.
Lile daraja ambalo amelizungumzia lina uzio, ndo tumefika hapa. Labda utuelekeze daraja lenyewe hili.
Daraja hili hapa kama mnavyoona maji yanatoka pale yanagonga hapa.
Ndio.
Maana yake mwaka huu daraja lilikuwa linaondoka.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa juhudi za serikali na mheshimiwa mbunge watengeneza gabion ya kuzuia nini kuondoka kwa daraja.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba daraja udongo ulikuwa kwenye daraja ulikuwa unaenda na maji.
Yaani kama mnavyoona mfereji wa kule ulishaondoka, huu ni mpya.
Okay, sawa sawa.
Kulikuwa na mfereji kama ule ulishaondolewa na maji, kwa hiyo huu ni mfereji mpya. Maji yakitoka kule yanagonga hapa. Kwa hiyo hiyo gabion imejengwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunashukuru kwa juhudi za mheshimiwa mbunge, jengea gabion, daraja hili limeokolewa, halijaondoka tena.
Ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, tuko katika uboreshwaji wa daraja. Daraja limeboreshwa. Mwenyekiti anatuambia daraja lilikuwepo ila limefanyiwa maboresho ili kuhakikisha linaendelea kudumu na kuwapatia huduma wananchi wa mtaa wa Dovya. Mwananchi, ungana nasi Fahamu TV tukufahamishe yanayojiri katika mtaa wako. Bwana we, mtangazaji mwenzangu, unachokuambia wananchi?
Kama namna ambavyo mwenyekiti ameweza kuelezea, tumeona maeneo mengine miundombinu ikiwa inaenda na maji, lakini ukarabati wake unakuwa shida, lakini mheshimiwa mbunge ameweza kudhibiti athari ya hili daraja kuondoka na maji. Kwa ni swala la kumpongeza sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Na sisi Fahamu TV kazi yetu kubwa ni kukufahamisha tu, na wengi mnaweza mkaa ni mashahidi sehemu ambazo mnaishi tofauti na jimbo la Kawe. Mvua zilikuwa mara nyingi mvua zinaondoka na miundombinu, kuja kurudi tena hiyo miundombinu kama mwanzo inakuwa ni shughuli pevu, lakini kwa jimbo la Kawe mambo yanaenda vizuri. Mwenyekiti, shukrani sana.
Sure.
Asante sana.
Mwenyekiti wetu,
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
tunasema kauli yetu ni mitano tena.
Ya mitano tena.
Mwenyekiti wetu mitano tena, lakini pia tunasema mbunge wetu mitano tena. Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunampa mitano tena.
Mitano tena. Na hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kuachanisha hivyo kwa sababu mbunge wa jimbo la Kawe ni mneki, na maana ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, ina maana kwenye mtaa wa jimbo la Kawe hakika mheshimiwa mbunge ameweza kukitendea Chama cha Mapinduzi mambo mazuri. Fahamu TV tunakufahamisha zaidi, ujue zaidi.
Yale yanayojiri kwenye mtaa wako.
Endelea kuwa na sisi.
Yes, ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, kama ilivyo ada, sisi Fahamu TV tunakufahamisha yale yanayojiri katika mtaa wako. Leo hii tuko katika mtaa wa Dovya na niko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ajitambulishe, alafu tutaongea machache kuhusu mtaa wake wa Dovya.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Chamwana, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Dovya.
Yes, huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Dovya. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa majina naitwa Asdal Amir Ramadhani aka MC namba 1 kutoka Fahamu TV. Tuko hapa Fahamu TV. Tumekuja kufahamu yale ambayo yametendeka ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mbunge wa jimbo la Kawe.
Asante. Yametendeka mambo mengi katika tawi letu la Dovya kwenye kata yetu ya Bunju. Nizungumzie kwenye tawi langu la Dovya ambayo mambo aliyoyafanya Mheshimiwa mbunge katika tawi letu la Dovya kichama. Kwanza kabisa kupitia kwake yeye na kuja kwake yeye katika mtaa wetu wa Dovya kumesababisha kupata ongezeko kubwa tu la wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia michezo ambayo alikuja nayo, ana Red Cup, lakini pia kupitia kuja kwenye tawi letu la Dovya tumeweza kupata bahati ya kumiliki sasa kuanzishiwa ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi ambao ndani yake kuna ofisi za mwenyekiti, katibu, lakini kuna ukumbi wa kuendesha mikutano yetu kichama.
Yes, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dovya, ningependa kukuuliza swali. Mengi umezungumza ambayo yametendeka na mengi yanaendelea kutendeka. Je, ni mikakati gani ambayo mmejiwekea kama Chama cha Mapinduzi ili kumalizia ujenzi wa ofisi yetu?
Ipo mikakati ambayo tumejiwekea Ili kuunga mkono pale juhudi Mheshimiwa mbunge katuanzishia. Baada ya kuanzisha ujenzi palipofikia, sisi kama chama tumeketi pamoja na kuanza kuelekea mikakati kwa ajili ya kuendelea pale tulipoishia. Mikakati imeshaanza kwa kuanza kuangalia gharama ya uendeshaji, kupata figa ya uendeshaji ikoje. Hatua hizo tushazianza, tunashukuru. Kwa hiyo tunatumaini baada ya kumaliza kwa serikali ya mtaa ambayo inakuja muda si mrefu uchaguzi, wanachama na wapenzi, baada ya kupata utulivu kutoka kwenye uchaguzi, tunataraji kuendelea na ujenzi huo wa chama chetu cha Mapinduzi.
Yes, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dovya, napenda nikuulize swali la kizushi tu. Alafu ni swali nyeti kidogo kwa sababu linachukua wakati huu wa kura. Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Je, katika chama Dovya mmejipangaje kwenye Chama cha Mapinduzi?
Asante sana. Tumejipanga vema. Tumejipanga vema kwa ajili ya ushindi. Tumejipanga vizuri kwa maana kupitia zoezi la uandikishaji la kadi za chama kwa wanachama wapenzi na keleketwa, tumefanikiwa kwa kuingiza wanachama zaidi ya 1500 katika mtaa wetu wa Dovya. Hilo ni ongezeko kubwa sana, haijawahi kutokea. Lakini kwa kufuata namba hiyo hiyo, imani yetu na mipango yetu mkakati kufanya uchaguzi wetu kupitia kura za maoni kuingia kwa kasi kubwa, kwa maana kwa kushirikisha wanachama wengi kuja kushiriki kwenye uchaguzi wa kura za maoni mara tu baada ya fomu kutoka miezi ijayo. Kwa hiyo tumejiandaa vema na ushindi na ahadi ya chama kwamba tawi yetu la Dovya tutashinda kwa kishindo katika chaguzi hii ya serikali ya mtaa. Yeah.
Safi sana mwenyekiti. Ukiwa kama mwenyekiti wa Dovya unapata dakika 2, Fahamu TV wanakupa dakika 2 za kutuma salamu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti Mama Samia Suluhu Hassan, umtumie salamu za kichama za uchaguzi, salamu zenu za uchaguzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia.
Asante sana. Asante sana. Salamu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tunasema Mama Samia, Mama Samia tunasema mitano tena, lakini pia tunasema Mama Samia, Chama cha Mapinduzi tawi yetu la Dovya, na naomba nisemee kabisa kwa level ya kata, tuko pamoja naye na tunaahidi ushindi mkubwa sana ngazi ya rais, lakini pia tunaahidi ushindi mkubwa sana ngazi ya bunge, lakini tunaahidi ushindi mkubwa ngazi ya serikali ya mtaa, ambayo hii ndio inayoanza, ndio inampa tiketi sasa kuona Mama Samia atashinda kwa ushindi gani uchaguzi mwaka 2025. Hizo ndio salamu napenda kumpa rais wetu. Lakini pia kiupendeleo nimpe salamu mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kawe ambaye Mheshimiwa Josephat Gwajima. Kazi yake tunaipenda sana, haswa kwenye Chama cha Mapinduzi katika jimbo zima. Huu ni ukweli kabisa, huu ni ukweli kabisa. Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kawe, mkono na juhudi na jitihada za Mheshimiwa Gwajima zimefanya sasa chama kiongeze wanachama wengi sana, haijawahi kutokeaga. Na hii hamasa ameanzisha yeye. Hamasa hii imetengeneza kampeni kabambe kabisa kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kawe, Mheshimiwa Josephat Gwajima. Mungu amweke na Mungu amzidishie pale ambapo yeye anapambana. Tuna imani naye na kazi yake tunaiona, chama kazi yake tunaiona. Asante sana.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, na hii ni Fahamu TV, tunaendelea kukufahamisha yanayojiri ndani ya chama na nje ya chama.
Wanasiasa, karibu Fahamu TV, tuwape yanayojiri kwenye siasa. Wananchi wote kwa ujumla tunawakaribisha sana yale yanayojiri katika mitaa yako. Hiki ni kipindi chetu pendwa cha Mtaa kwa Mtaa. Asante sana.
Asante sana.
Habari tena ndugu wapendwa watazamaji wa Fahamu TV, kama ulivyokwisha kuona, hayo ndio mambo yaliweza kufanywa na serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, mama yetu mpendwa, na ndani ya jimbo hili pia alisaidizana na mheshimiwa wetu Askofu Josephat Gwajima, jiwe la mbinguni. Na hayo yote ndiyo yalokwisha kufanyika na kuweza kutendeka ndani ya mtaa huu wa Dovya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni, jimbo la Kawe. Hivyo basi, mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine kijacho kifurahiacho pendwa kabisa. Fahamu TV, elimisha jamii. Tunajua unafahamu, ila wacha Fahamu TV tukujuze zaidi. Asanteni na kwaherini.